Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Stanslaus Nyongo amewataka wakulima wote nchini kulima kilimo cha kisasa kwa kutumia dhana bora za kilimo na pembejeo zake. Naibu Waziri huyo ameyasema hayo alipokuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi na kuwataka wakulima kulima kilimo cha kisasa kwa kutumia dhana bora za kilimo na pembejeo zake, huku akiwapongeza wananchi mkoani Katavi kwa jitihada za kuzalisha mazao ya chakula na biashara sambamba na kuzindua msimu wa kilimo wa mwaka 2024-2025.
Ndugu wananchi, sekta ya kilimo ni sekta mama katika mkoa wenu, kwani inachangia asilimia 90 ya pato la mkoa na inaajiri kwa asilimia 85. Ni wito wangu kwenu kulima kisasa kwa kutumia zana bora za kilimo na pembejeo zake kwa msimu huu wa kilimo. Ndugu wananchi, niwapongeze sana kwa jitihada zenu kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, kwani katika msimu wa mavuno mwaka 2023/24 mkoa ulizalisha jumla ya tani 1,410,877 zikiwemo tani 1,330,165 za mazao ya chakula, tani 71,619 za mazao ya biashara na tani 9,094 za mazao ya bustani, hivyo kuwa na ziada ya tani 855,385 za mazao ya chakula kutoka na uhitaji wa tani 474,780. Hicho sasa naomba nitamke sasa kuwa msimu wa kilimo wa mwaka 2024/25 kwa mkoa wa Katavi umezinduliwa rasmi.
Makofi na vigelegele.
Akieleza mafanikio ya awamu ya sita, mwakilishi wa mkuu wa mkoa Onesmo Buswelu amesema zaidi ya shilingi bilioni 31 zimetolewa kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji katika maeneo mbalimbali kama anavyoeleza.
Zaidi ya bilioni 31 zimepelekwa kutekeleza miradi ya maji katika maeneo mbalimbali, na ambapo miradi takriban 51 ya kutatua changamoto ya maji vijijini imeendelea kutekelezwa inayopelekea kufikia asilimia 76 ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya vijiji. Lakini pia tuna takriban zaidi ya bilioni 31 ambazo zimeelekezwa kwenye ujenzi wa miradi ya maji katika eneo la manispaa ya Mpanda, na hapa tunao mradi ambao unagusa ujenzi katika miji 28 ikiwemo mji wa Mpanda. Kazi hizi zote zimefanywa kwa mapenzi mema ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan akitekeleza vyema ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 mwakani, ambapo itafika mwisho na kuanzishwa kwa ilani nyingine ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kazi hizi tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais. Wananchi, ninyi mnakumbuka maeneo yetu mengi hayakuwa na shule za msingi na sekondari. Zaidi ya shule 129 zimejengwa mpya kipindi cha Dkt. Samia Suluhu Hassan, zikiwemo 97 za msingi, 32 za sekondari, ambapo takribani bilioni 31.16 zimetumika kutekeleza na kutatua changamoto ya elimu inayopelekea wanafunzi wetu wote waweze kupata na kufaidi mpango mzima wa Dkt. Samia Suluhu Hassan wa elimu bila malipo kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais ameweka fedha hizi kwa wananchi wa Katavi ili kuendelea kutatua changamoto ambazo aliwaahidi atazitatua.
Kwa upande wake, Katibu Tawala Msaidizi Uchumi na Uzalishaji Nehemia James ameeleza lengo la maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi pamoja na kumwomba Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Stanslaus Nyongo kulitangaza jukwaa hili katika ngazi ya kitaifa.
Wiki ya Mwanakatavi tunaadhimisha ikiwa na lengo la kuwaleta wadau pamoja ili kuweza kuzieleza zile sekta za kiuchumi za uzalishaji pamoja na uwekezaji ambazo ni chachu katika kuchochea maendeleo ya sekta.
Kwa ajili ya kuongeza michango ya sekta hizo kwenye maendeleo ya mkoa pamoja na taifa kwa ujumla. Maadhimisho haya ni maadhimisho ambayo tunawategemea wadau. Michango yao inategemea wadau. Ushiriki wa wadau ndio mafanikio ya maadhimisho haya. Katika mwaka huu, mwaka 2024, ukilinganisha na mwaka 2023, tuna jumla ya wadau 270 ambao waliweza kuthibitisha kushiriki pamoja na sisi, lakini kati ya hao ni wadau 129 ambao wamechangia. Kwa hiyo mafanikio ya maadhimisho haya unavyoyaona Mheshimiwa mgeni rasmi ni kwa sababu ya wadau hawa michango yao walivyoichanga. Lakini pia malengo yetu ni kutaka kuona wananchi wakiingia kwenye maonyesho. Kwa mwaka huu tumeweza kupata zaidi ya wananchi 12,000 wakija kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kujionea huduma mbalimbali zilizopo hapa. Vile vile, kwa kuwa jukwaa hili sasa la wiki ya Mwanakatavi linaendelea kukua, ukilinganisha idadi ya watu ambao waliweza kushiriki mwaka jana mwaka huu, tunakuomba pia kupitia ofisi yako kulitangaza jukwaa hili katika ngazi ya kitaifa ili liwe ni jukwaa muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu, lakini pia likalete mchango kwa ajili ya taifa letu.
Hata hivyo, Naibu Waziri Stanslaus Nyongo amepata fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda ya maonesho pamoja na kufanya zoezi la utoaji wa tuzo kwa baadhi ya washindi. Nikiripoti kutoka wilayani Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Ana Mhina wa Phinu Media.